Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahf. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali, hasa katika siku ya Ijumaa ambayo tunachukua baina ya dakika 5 mpaka 10, leo tutakumbushana kuhusu moyo. Moyo, mwanadamu ameumbwa katika kiwiliwili chake anavyo viungo vingi sana na vina maumbile tofauti. Vipo viungo kama mguu, mkono, tumbo, kifua ni vikubwa sana, lakini kuna kiungo moyo. Moyo ni kiungo kidogo sana, kiko sehemu nyeti sana katika binadamu, kimejificha ndani ya kiwiliwili chake, lakini moyo ndicho kiungo ambacho kimebeba mambo mengi kuliko kiungo kingine chochote. Moyo wa mwanadamu ni zaidi ya kontena ya 40 feet. Moyo wa mwanadamu ndio uliobeba furaha, ndio uliobeba kinaa, ndio uliobeba chuki, ndio uliobeba kutokutosheka. Moyo wa mwanadamu ndio uliobeba siri. Moyo wa mwanadamu ndio uliobeba husda. Moyo wa mwanadamu ndio uliobeba chuki. Moyo wa mwanadamu ndio uliobeba fitna. Moyo wa mwanadamu ndio uliobeba ubakhili. Moyo wa mwanadamu ndio uliobeba takwa. Moyo wa mwanadamu ndio uliobeba maasia. Unapomcha Allah subhanahu wa ta'ala ukafanya mazuri ni moyo. Unapokuwa wewe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala ukafanya mabaya ni moyo. Kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaambia maswahaba, attaqwa hahuna, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kunapatikana katika moyo. Kwa hiyo kila jambo jema na kila jambo baya vimebebwa na moyo. Wewe mwanadamu ndiye mwenye kubebesha mizigo moyo. Itategemea moyo wako umeubebesha maovu au umeubebesha mazuri. Kama umeubebesha mazuri, mambo mema, furaha, kinaa, takwa na mfano wa hivyo, basi wewe utaishi katika dunia vizuri na wanadamu wenzako, hali kadhalika utakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa salama. Lakini wewe kama moyo wako umeubebesha chuki, husda, hasira, vitu maasi, wewe katika maisha ya dunia utateseka na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda ukiwa na matatizo. Katika hadithi iliyopokelewa na Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayoeleza moyo, Mtume amesema, ala wa inna fi jasadi mudghatun, ehe, kwa hakika katika kiwiliwili liko pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, linapotengea linapokaa sawa pande hilo la nyama, mwili wote huu unakaa sawa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na inapoharibika pande hilo la nyama, mwili mzima wa mwanadamu unakuwa umeharibika. Ala wa hiya alqalbu, nao ni moyo. Moyo wa mwanadamu ukiongoka, ukikaa sawa, kila kitu cha mwanadamu kitakuwa sawa, na moyo wa mwanadamu ukiharibika, kila kitu cha mwanadamu kitaharibika. Na haya yanaletwa ushahidi na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katika Al-Quran pale alipotuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo ya kiyama hiyo haitomfaa mwanadamu mali yake wala watoto. Kuwa na mali ulimwengu mzima wako havikufai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na watoto dunia nzima umewazaa wewe hawawezi kukufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah anasemaje? Illa man atallaha biqalbi salim, isipokuwa atakayekuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Ukienda kwa Allah moyo wako umesalimika, umeondoka duniani huna chuki na watu, huna hasira na watu, huna kinyongo na watu, huna mafundo na watu, hujamkosea mtu, hujamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. We unacheka na watu, unafurahi na watu, umekinai mbele za watu, hutamani haki za watu. Utaondoka duniani watu wakikusifu mbele ya Allah, utakwenda ukiwa salama. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ametueleza tena katika Surat Al-Ra'd akasema, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha nyoyo zao zikawa na matumaini. Hawa ndio watu watakaokuwa wamesalimika. Kwa nini? Bidhikrillah, zimetumaini zinyoyo zimetulizana kwa kumtaja Allah. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao watakuwa wamemwamini Allah halafu nyoyo zao zimetulizana kwa kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Allah anasema ala, jueni ya kwamba bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinatulizana. Ndugu zangu katika imani, aya tulizozitaja, hadithi tulizozitaja zote zinaozungumza moyo wa mwanadamu. Lazima mimi na wewe tuhakikishe ya kwamba tunazisafisha nyoyo zetu juu ya wanadamu wenzetu, juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahakikisha kwamba tunaishi katika moyo ambao hauna maovu, hauna mabaya, hauna chuki, hauna mafundo. Tuende kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na nyoyo zilizokuwa salama, hapo tutakuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nyoyo zilizokuwa salama na tuende kwake hali ya kuwa tuko salama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.